Na jamii za wafugaji sasa zimeanza kutumia teknolojia kwa lengo la kutoa hamasisho dhidi ya mimba za mapema, ukeketaji na hata matumizi ya dawa za kulevya katika kaunti hiyo ya Samburu.
Inaonyesha like vitu nyingi sana, si kila mtu aliona like all types of FGM iko wapi kama hizi.
My photo shows. And up effects of this thing you've already known than FGM and that all, si ndio? Okay. This is now the football team in law. Early marriage. As you can see, utakubali ole? You can't because you know that you tell them the effects of this thing. Na isigi iko na effects sana, like one wametoka maeneo mbalimbali. Some even don't know how to use mobile phone. Some have never heard of internet like Twitter, Instagram or Facebook. Lakini siku ya leo wengi wao wameweza kuelewa kwamba I can use YouTube, I can go to YouTube, check the effects of FGM. I can go to YouTube niweze kusikiza story ya watu wengine on what they have done to stop this thing. Na wakienda back nyumbani, wakirudi pale manyumbani wanaweza kuwafundisha pia wazazi wao kuhusu mambo ya FGM. Like in my organization, Pastoralist Child Foundation.
Pia hii dijitali inasaidia kupunguza mizigo ya masomo kwa sababu unakuta kuna simu moja ambao kuna notes ya all the subjects and so many things like calculator iko huko ndani. So badala ya kubeba hizo mizigo zote kutoka shule hadi hapo nyumbani, unakuja hapo nyumbani na simu yako, kuna notes zako hapo ndani, calculator, log table, everything is there.
Tulijifunza mambo ya FGM. Tulipata nafasi ya kuweza kujua effects of FGM. Tumejua ya kwamba kama sisi wasichana tumeathirika kwa sababu ya FGM. Kwa baadhi yetu ambao wengi wetu ambao wamepitia na angeweza kufa, tunajua ya kwamba kuna mashida mengi huko mbele kama vile kujifungua itakuwa ngumu katika maisha yetu, na sasa tunaweza endeleza na kwenda kuwafunza wazazi wetu.
Na mtazamaji, na mbunge wa Kitui Mashariki.